Mwitikio wa wananchi kunawa mikono na kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kuepuka misongamano kwenye masoko yote ya kituo kikuu cha mabasi mjini Moshi ni mkubwa kufuatia uwepo wa sheria ndogondogo zilizowekwa katika maeneo hayo kuhakikisha wananchi wanafuata maelekezo ya Wizara ya Afya. Kutoka Moshi, Fadhila Omari anaripoti.
Wakizungumza wakati wa kupokea misaada ya sabuni za kunawa mikono ambazo zimetolewa na taasisi ya Vijana Kwanza iliyopo mjini Moshi, mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Moshi Elias Mkuburo na katibu wa wafanyabiashara soko kuu la Moshi Omar Saidi wanaeleza hatua zinazochukuliwa kwenye maeneo hayo kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Mwitikio ni mzuri na sisi kama serikali tunaendelea kusimamia. Hichi kitu ni kigeni, hakijazoeleka kwa Watanzania walio wengi. Wengine tulizoea kunawa mikono ili yale au baada ya kushika kitu kichafu, lakini hii ni tahadhari ya awali, hata kama bila kuchukulia kwamba umechafuka. Hii ni kinga kwa kila mwananchi au Mtanzania kuhakikisha kwamba anakaa katika mazingira salama na yanamuondolea viashiria vya hatari.
Lakini pia tumeweza kuwahamasisha wafanyabiashara katika biashara zao mmoja mmoja. Baadhi yao wengi, mwitikio umekuwa ni mzuri, watu wameanza kuweka kwa mtu mmoja mmoja kwenye biashara yake, anakuwa akiweka ndoo ya maji, na kama tulivyopita tumeweza kugawa kwa baadhi ya wafanyabiashara sabuni kwa ajili ya kuwezesha au kusapoti zoezi hili la unawaji mikono kabla ya kujihusisha na bidhaa zozote zilizoko kwenye soko letu.
Mkurugenzi wa taasisi ya Vijana Kwanza Bi Apaikunda Naburi anasema sabuni hizo zenye thamani ya shilingi milioni 5 zimetolewa na vijana hao kwa lengo la kuunga mkono jitihada za serikali za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona katika kuhakikisha wananchi wananawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka.
Ndio maanake leo kama taasisi ya Kijana Kwanza tumeona kwamba tutoe sabuni kwa ajili ya ugonjwa wa korona, kuisapoti serikali yetu, lakini pia manispaa yetu ya Moshi, kuhakikisha kwamba wananchi wa manispaa ya Moshi wanakuwa wako salama. Ugonjwa umekuwa ni tishio, ni ugonjwa ambao kwa kweli unaogopesha, lakini mahadamu kumbe unazuilika kwa kunawa mikono, usafi zaidi, tumeona na sisi tushiriki kutoa sabuni, na tumetoa sabuni za kutosha, na sabuni hizi tunatoa kwenye taasisi mbalimbali.
Akitoa elimu masokoni, afisa afya manispaa ya Moshi Bwana Henry Maila amewataka wananchi kutopuuza agizo la serikali la kuwataka kunawa mikono mara kwa mara na kuepuka kukaa kwenye misongamano.
Tunatakiwa kuwa makini sana kwenye kushikana, unapokuwa unakohoa, unapopiga chafya, kwa sababu hivi virusi vinaishi kwenye matone matone. Pale unapokohoa, ukikohoa yale matone matone yakimfikia mtu mwingine, manake tayari naye anakuwa kwenye hatari ya kuugua.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.